Nikaona kama anataka kupandisha moli hapa. Kaambia tulia kwanza. Mr. Faraji, hawa wote ni wageni waalikwa ambao wako hapa kwa ajili ya kupongeza wewe na mke wako, ambao siku ya leo sasa hauitwi Faraji, mnaitwa jina moja tu, Mr. and Mrs. Faraji, sio hivyo? Sasa kwa kuangalia ukumbi na tangu asubuhi ukiwa unafunga pingu za maisha kanisani na muda huu ukiwa unasherehekea, ni kipi ambacho unaweza ukawaambia umati? Kipi ambacho unaweza ukawaambia umati?
Mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Kristo,
Tumaini letu jamani.
asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Jamani, mimi na furaha tu kubwa kwa kuona watu wamekuja kwa sababu yangu na kwa sababu ya mzee Kasha pia na Asterida mkeo pale. Nashukuru sana jamani.
Weka kigelegele. Kwa mujibu wa ratiba yetu ni muda wa utambulisho, basi tuweze kufahamu familia zote mbili, lakini pia bibi harusi afahamu familia ama ukweli kwake apafahamu, lakini pia bwana harusi apafahamu ukweli kwake. Bwana harusi Mr. Faraji, wakati unamfukuzia, mimi natumia lugha ya kumfukuzia. Yaani hukufika tu moja kwa moja nakupenda nataka nikuoe, hapana. Ulianza kwanza zile hivi na hivi. Kuna watu ambao kumtambulisha moja kwa moja, lakini kwa sasa amekwisha kuwa mke wako, awatambue wote mpaka yule mfanyakazi wa ndani kwenye familia yenu amtambue. Karibu sana.
Ya, ni muda wa kuwatambulisha ndugu na jamaa. Jamani, mtu wa kwanza kumtambulisha kwenu my sweet, kipenzi cha moyo aliyoniteka kila kona, kushoto na kulia, anaitwa Esther Edward Cornell.
Weka kigelegele.
Kwa kweli huyu ndo mke wangu halali niliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Watu wa pili utakuwatambulisha ni best man wangu Isaya Yohana Mkoko. Naomba uipungie mkono. Ya, watu wengine nataka kuwatambulisha ni wazazi wangu ambao ni baba na mama. Naomba mnyanyuke mpungie watu mkono. Ya, watatu nataka kumtambulisha baba wangu wa kiroho aliyenikuza kwenye imani ambaye ni baba yangu mchungaji, naomba unyanyuke pamoja na mama. Baada hapo nafuata upande shangazi zangu wote, naombeni mnyanyuke mpungie watu mikono.
Mashangazi kigelegele.
Ya, nataka kutambulisha mama zangu wadogo, naombeni mnyanyuke popote mlipo, mpungie watu mikono.
Mama wadogo kigelegele.
Ya, pia nataka kutambua uwepo wa madada zangu wakubwa, dada zangu wote popote mlipo, naomba mnyanyuke mpungie watu mikono.
Weka kigelegele. Jamaa huyu kuna sauti moja tu ambayo huwa inampagawisha. Sauti moja tu, zingine wala ya kumtoa nyoka pangoni. Mama, ni muda wa kumtambulisha mume wako kwa ndugu zako aweze kuwafahamu, na yule kaka yako yule ambaye ulimficha, wewe mwambie tu maana tayari ushakuwa mama wa nyumba. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nitaanza na mume wangu. Naitwa Faraja Kasha. Naomba.
Wapi kigelegele?
Asante. Napenda kutambulisha besti wangu anaitwa Dorini Isaya. Naomba wapigie.
Kigelegele kwa besti.
Wape kigelegele.
Napenda kuwatambulisha wamama zangu wakubwa na wadogo. Naomba wasimame waweze kutupungia mkono.
Mama wakubwa kigelegele.
Asante. Napenda kuwatambulisha mashangazi yangu wakubwa na wadogo.
Kigelegele kwao.
Asante. Napenda kutambulisha wa baba zangu wadogo na wakubwa, naomba wasimame watupungie mkono.
Kigelegele kwao.
Asante. Napenda kutambulisha dadangu Salama, naomba usimame uweze kutupungia mkono.
Kigelegele kwa Salama.
Asante. Napenda kutambulisha bibi yangu mzaa baba, pale mlipo naomba usimame.
Endelea kutambulisha. Mwenye mke wake yuko anamwangalia. Hivi sauti ndio mke wangu kweli? Ndoa kwako mzee. Hongera sana. Lakini aliyempamba bibi harusi mnaona amependeza kweli kweli, anajulikana kama Foibe. Kigelegele kwake. Asante sana.